Chifu Shayo Soja Masoko kwa neno fupi. Karibu sana chifu.
Asante. Asante Wanambalizi hoye! Samia Suluhu Hassan hoye! Asante Mheshimiwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, niliyesimama mbele yako naitwa Shayo Soja Masoko kama walivyonitambulisha, na ndio mwenyekiti wa machifu wa jimbo la Mbeya Vijijini ambalo lina machifu zaidi ya 270 wale mbele yako walioko pale mbele yako. Mheshimiwa Rais, tumesimama hapa, hatuna maneno mengi sana ya kuongea. Watendaji wako wameongea na jamii iliyoko hapa, umati huu wamekusikia, wameyasikia na wanayaona. Sisi tunachotakiwa ni kukupa shukrani kubwa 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 na kuambia wale waliofikiri mwanamke hawezi kufanya kazi, sasa kwa haya walioyaona wote wamepata aibu. Sidhani kama kuna mtu hata mmoja atakayebeza. Tuna hasira ambayo lazima tuiseme. Wewe ni Chifu Hangaya, sisi machifu wote Tanzania ni wasaidizi wako. Hasira tulionayo ni pale tunapoona kuna baadhi ya watu wanaobeza mambo mazuri uliyoyafanya na hata wanadiriki kukutukana kwenye mitandao. Inatuuma sana mheshimiwa. Hatupendezwi na kuona picha mbalimbali kwenye mitandao, wakati tunasikia kuwa kwenye mitandao kuna namna ya kudhibiti ili mtu anayeleta vitu vya ajabu ajabu adhibitiwe. Ni kwa nini hao watu wa mitandao wanaruhusu watu wajinga wajinga ambao wanataka kusababisha hali ya hewa ichafuke kwenye nchi yetu? Hatupendezewi. Na naomba kwa maneno haya niseme machifu wote tulioko Tanzania nzima, hata kama wengine hawapo hapa, inawezekana wananisikia huko mbele, hebu tutumie mambo yetu yale ya kimila. Mpuuzi wa namna hiyo alaniwe. Nchi yetu hatujawahi kupata mtikisiko. Huyu anayetaka kutuletea mtikisiko awe nani? Na leo hii Mheshimiwa mgombea urais, tumekuandalia zawadi ambazo miongoni mwake nitazitaja hapa, zina malengo maalum kutokana na hili ninalolizungumza. Zawadi hizi mheshimiwa, naomba nizitaje mbele yako. Ya kwanza, tumekuzawadia fimbo ambayo vijana wako wameipokea, wameihifadhi. Fimbo hii ni kwa ajili ya ulinzi mahala popote utakapopita unapotoka Mbalizi hapa.